Lako.
Sawa, lakini nisije nikatabasamu leo kesho nikuje kulia.
Furaha yetu tusiifanye iwe huzuni. Mimi sipendi huzuni. Napenda ukitabasamu. Kwa sababu ukitabasamu huwa unapendeza.
Asante, nakupenda.
Sure.
Usiniambie leo umepika tena wali na maharage.
Mm.
Yaani huku ndani mnapenda sana wali na maharage.
Na yule boy wako venye anapenda wali maharage, alafu tusipike, si itakuwa balaa. Hmm? Lazima tupike. Ni bora ulivyokuja ili unisaidie.
Wala usijali, mama yuko ndani?
Eh, za utakako.
Wazima, namshukuru Mungu. Ila leo nikasema nizunguke nipite hapa. Ila nimepita kule kwa Sami hayuko. Hivi yuko huko?
Eh, alikuja kumwangalia mama, yuko ndani.
Oh, ni sawa. Lakini mbona unaonekana ni kama uko sawa? Nini tatizo shemu?
Hakuna. Kuna mambo yangu nayaweka sawa.
Sawa, nipo ndani.
Zuena. Wewe Zuena. Rudi ndani.
Kaka, nimekuambia uniache maisha yangu. Nina nini?
Acha utoto Zuena.
Kaka, unavyonifungia mle ndani, kuna vitu na miss, kuna vitu nataka. Kwa hiyo nataka kujua ninachofuata huko.
Zuena. Hujakuwa bado, wewe ni mtoto. Acha ujinga, rudi ndani. Unadanganya na hii miguu. Ati umenenepa. Unafuata nini kwa wanaume saa hii?
Unataka kujua naenda kufanya nini?
Hiyo hainihusu, rudi ndani.
Sirudi.
Naomba urudi ndani.
Nimekuambia uniache.
Zuena. Zuena. Acha uvuvavu wewe. Naomba urudi ndani. Mama kaniachia wewe. Sasa unataka uharibike kwa mikono yangu waseme nimekuharibu. Naomba urudi ndani.
Niache.
Naomba urudi ndani Zuena. Zuena. Sawa.
Na kwa nini umeniita hapa? Nyumbani kwako kuna nini?
Lili. Si haya ni maeneo ama kuna maeneo mengine ya watu kukaa?
Sami, nakuelewa. Lakini tangu tuanze mahusiano, hatujawahi kutana maeneo haya. Acha hivyo. Jana nimekupigia simu sana hukupokea.
Simu ya kwangu au ya kwako?
Simu yako.
Ya kwangu. Lili. Siko sawa. Siko sawa kimwili na kiakili pia.
Ni maana ya mimi kuwa na wewe? Kama uko na shida unaniambia kama nifanyavyo mimi. Uko busy hadi unasitisha mipango yetu ya ndoa.
Mbizi wangu ndio unachangia kusimamisha swala la ndoa. Yeah.
Hapo sasa unanichanganya. In short, unaniweka njia panda. Ubizi na ndoa wapi na wapi?
Lakini nakuomba kitu kimoja, usije ukaja nyumbani.
Mimi?
Yeah. Ina haja gani uje nyumbani unikose?
Haina shida. Utakuwa unaniachia ufunguo, naja kukufulia.
Ni ngumu kukuachia funguo yangu. Ukipoteza je?
Kwani mimi nina utoto kiasi hicho? Unaweza ukaniachia funguo nikapoteza kweli?
Hebu kuwa uelewa. Mbona unapenda kulazimisha kiziwi kusikiliza muziki?
Kwa hiyo nakulazimisha?
Nipo busy na mambo mengi, masuala ya kazi na pia ndoa. Nielewe.
Sawa, kama iko hivyo. Nimejaribu kukuelewa. Kwa hiyo uko busy kufuatilia masuala yetu ya ndoa?
Inaweza kuwa ndio au sio.
Masikini mimi, mwenzako heva, naumia sana. Japo nishajua mimi kuwa zawa na wewe haitawezekana. Hata nikishuka chini bado naniona. Ninauma, sipo sawa. It's okay, wacha ibaki story.
Mwanangu, tulia basi, haya yote umetaka we mwenyewe. Si unajua?
Hey, unatafuta nini hapa?
Hakuna kilicho sawa, ila nimekuja kukukumbusha usisahau kuwaambia wanawake wote unaotembea nao umeathirika wajue kwa wakati.
Samahani dada, aniambia ukweli gani?
Ameathirika na virusi vya ukimwi.
Hebu nisikilize. Acha mawazo. Mimi nitapambana kwa hali na mali.
Lakini mume wangu, mbona unabadilika hivi? Vile siku zinazidi kwenda. Unadhani nitaishi kama binadamu?
Naomba usinifikirie vibaya. Najua unanipenda na ndio maana nimekuleta hapa. Kingine mke wangu, nitakufanyia vitu unavyovipenda. Kwa hiyo naomba usinichoke.
Chendo, niambie kukukua hiyo binti alichosema kama si kweli.
Hiyo wanawake mko na shida ya kutoelewa kwamba hizi starehe mko nazo ama tamaa sio kitu. Hizi tamaa umeziweka mbele kuliko maisha halisi. Kitu nikwambie kitu moja, mi kazi yangu kuwarekebisha tabia, kuwanyoosha, kuachia laana. Chenye nimefanya kwako kukuachia tu laana, ikuwe kama funzo katika maisha yako.
Ha, ha, ha. Kwa hiyo umeathirika. Umeathirika Chendo.
Usilie Zuena, usilie. Nimekupea tu zawadi, nimekupea zawadi tu katika maisha yako, ndio ikuwe kama kumbukumbu katika maisha yako. Usilie Zuena, mwanamke mrembo, usilie. Alafu ukifika nyumbani usalimie kakako sana.
Kuondoka.
Nakupenda mama.
Ondoka bwana.
Nakupenda.
Sasa sijui ukiondoka nitaacha na nani. Si yule kakako na kifaraji yake tutaendaje? Juu ni wewe ulikuwa mwongozo wangu.
Usijali mama, nitakuwa naja. Sometimes nitakucheck video call. Pia, ondoa shaka. Nitaongea na Shem ili awe karibu nawe.
Mwanangu, ndoa ni mtihani mgumu sana. Ukifika huko, kaa kama jasiri, kama unavyoniona mimi hapa. Huko ni kwa.